Maendeleo ya wananchi wa Tanzania, upendo, mshikamano na namna yaweza kuishi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote. Mheshimiwa Diwani, Mwalimu Nyerere katika kupigania kwake kote pamoja na Mzee Amani Abeid Karume walileta maendeleo nchi ya Tanzania, walileta amani na ulinzi, utulivu ambao tunao sasa hivi hapa nchini Tanzania. Mpaka leo hii tunaona kabisa Watanzania wametulia kwa amani, mambo yetu yanaenda vizuri. Hiyo ni CCM namba moja. Sasa hivi CCM ni namba moja. CCM oye!
Oi.
CCM ni namba moja. CCM oye!
Oi.
Mheshimiwa Diwani, leo tunazindua kampeni zetu zinaenda kuichagua serikali ya CCM. Mambo yaliyofanya serikali ya CCM mtaa Madale ni makubwa sana. Wenyewe wananchi wa mtaa Madale wameona na ambayo wewe utakuja kuwazungumzia. Mwenyekiti Saida ambaye anarudia tena kwa miaka yake mitano anakuja kumalizia sehemu zile zote. Anakuja kumalizia sehemu zile zote ambazo zilikuwa zimebaki na sasa tunaenda kumalizia. Mheshimiwa Diwani, nataka nikwambie kitu kimoja. Mtaa Madale maendeleo yake ni makubwa sana. CCM kupitia serikali yake ya mtaa tumeweza kufanya mambo makubwa sana. Leo hii ukiangalia kutoka Wazo mpaka kufika Goba, barabara ya lami hapa hii ni kwa ajili ya CCM. Leo hii mtaa Madale tunazungumzia habari ya maji, wananchi wa Madale hawana shida ya maji. Maji yanatoka. Leo hii tunazungumzia mtaa Madale, kama kuna barabara zilibonyoka kidogo, serikali ya Tanzania na ya CCM imeenda kusawazisha barabara zote zimetengenezwa kwa ajili ya serikali ya mtaa. Nasema kitu kimoja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mteule Saida Ismail Mohamed ni mwenyekiti msikivu ambaye sasa hivi ameteuliwa kuwa mgombea wa CCM. Niwaombe wananchi wote wa mtaa Madale, Chama cha Mapinduzi ndio kinacholeta maendeleo. Msiende kuchagua chama kilichoanzishwa na mtu mmoja. Chama kilichoanzishwa na watu wawili ni CCM, Amani Abeid Karume na Rais Mzee Nyerere. CCM oye!
Oi.
Chama kimeanzishwa na watu wawili. Chama cha mtu mmoja msiende kukichagua. Hapa anasimama Saida na wajumbe wake wote watano. Na waombea kula wote. CCM oye!
Oi.
Naomba nifungue mkutano huu Mheshimiwa Diwani. Moja kwa moja naomba nimkaribishe kaimu katibu wa kata aje kukaribisha. Asante.
Kwa ujumla itifaki imezingatiwa. Muda ni mchache, tunataka tumpe mgombea wetu muda wa kuongea kwa sababu kwenye uchaguzi huu yeye anarudia, hatakiwi kusemewa. CCM oye! Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Diwani tafadhali.
Yake na ahadi yake ya kuwatumikia wana Madale. Madale oye!
CCM oye! Madale safi! Okay, kwa majina naitwa Marekano Hemedi Marekano, ni mgombea nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa. Naombeni ridhaa yenu nikawatumikie kwa moyo na muda wangu wote. Asante.
CCM oye! Madale safi! Kwa majina naitwa Sara Idi Bonyo. Kwa ridhaa yenu naomba nafasi ya kwenda kuwatumikia katika serikali ya mtaa.
CCM oye! Madale safi! Kwa majina anaitwa Judith Steven, naombeni niwatumikie mtaa wa Madale.
CCM oye! Kwa majina naitwa Leonard Paul Mboya. Naombeni kura zenu nikawatumikia katika serikali ya mtaa wa Madale katika nafasi ya ujumbe wa mtaa. CCM oye!
Swalenda kupigia.
CCM oye! Aluta! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Jeuri ya chama vijana, na tutaendelea kudumu. Kwa majina naitwa Abdalla Omari Mbotele. Nina matumaini sana na wananchi wa mtaa wa Madale na wanachama wa Chama Mapinduzi kwa ujumla wenu. Kimsingi tumefanya mengi sana. Naombeni ridhaa yenu tena ili tuweze kumalizia pale tulipoishia, ili tulete maendeleo katika mtaa wa Madale na taifa kwa ujumla. Naombeni kura zenu. CCM oye!
Katika mitaa yangu 8 ya Kilio kikubwa mtaa wangu wa Madale, wananchi hawana maji. Huyu mama amenisumbua kweli kweli, usiku na mchana anasema Madale maji, Madale maji. Jamani, leo hii mna maji? Hakuna maji. Hii yote ni uchapakazi wa dadangu Saida. Anatosha, tumrudishe serikali za mtaa akaendeleze pale alipoishia, na yeye nampa nafasi, atasema na mengine mengi na mipango kibao tulionayo. Saida anatosha, tumrudishe Madale serikali ya mtaa. Ndugu zangu, tutamchagua Madale oye! Basi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo jioni hii hapa. Kuna wenzetu wengine walitamani siku ya leo wawepo hapa, lakini tuwaombe dua kwa shida iliyopata wale waliopo Kariakoo na hata wengine ni wagonjwa ambapo wapo mahospitalini, tuwaombee hata kwa sekunde 3. Asante. Asante. Kwanza kabisa naomba nikumbushe jambo, sisi watu wa 72 na kuendelea tunajua kwamba kipindi hicho tukizaliwa tunabebewa na ubebeo gani jamani? Wa kijani. Wale wengine wanakumbuka wa miaka 72 na kuendelea kupandisha mpaka 80. Watoto tuliokuwa tunazaliwa wakati huo, wazee wetu walikuwa wanatufunga ubebeo wa kijani. Mnaona namna gani rangi ya kijani ilivyo na neema? Hivi kweli unaenda kubebewa ubebeo mwekundu we mchawi? Ubebeo mwekundu we mganga? Kwa hiyo tusifanye makosa. Chama cha Mapinduzi tangu enzi hizo za wazee wetu walikithamini, na ndio maana walipokuwa wanazaa watoto tulikuwa tunabebewa ubebeo wa kijani. Na waomba hata watoto wetu wa Masa hilo muweke kwenye historia yenu kwamba miaka ya nyuma tulibebewa ubebeo wa kijani na ndiyo rangi nzuri yenye amani. Asante. Naomba niongee machache, mengi ameongea viongozi wangu. Kwanza nilipoingia kwenye mtaa wa Madale tulikuwa hatuna ilami, lakini kupitia vikao mbalimbali vya kamati ya maendeleo kata ya Wazo na viongozi wetu wa asisi, wa Chama cha Mapinduzi walikaa wakaona kwamba kwa nini Madale hatuna lami, lakini mimi nilipeleka katika kikao chetu cha maendeleo kata ya Wazo akiwepo mheshimiwa diwani, nikamwambia bwana, kule tunakoga vumbi tunapata vifua. Mheshimiwa diwani, ongea na mbunge, Mheshimiwa Gwajima tupate lami. Japokuwa nilikuta mchakato umeanza, lakini walisukuma maendeleo hayo mpaka leo tuna lami. Nyie wengine mliopo mnajua tulikuwa tunatoka Wazo, saa nyingine hata magari hayafiki, tunatembea kwa miguu mpaka Madale. Jamani, uongo uongo? Asante. Lakini mpaka leo hii pia hata na maji. Mimi mwenyewe nilipokuja Madale nilikuwa nanunua dumu mpaka 2000. Lakini nilipoingia madarakani mimi nikaenda kwenye kikao cha DC akiwepo diwani wangu msikivu Manyama na mheshimiwa wangu mbunge Jasusi la Mbinguni, nikamwambia jamani, tunakunywa maji ya mtoni. Maji haya hatujui yanatokea wapi. Hasa Kisauke kuna shida, kila nikikanyaga kwenye kikao wanatamani kunitia makofi. Mheshimiwa nisaidieni. Basi viongozi wangu ni sikivu, walivyotoka hapo wakaenda kwenye vikao vyao vya halmashauri kuu akiwepo na mheshimiwa mbunge. Basi muda si mrefu nadhani wengine mlishuhudia tulikuwa tunachimba mpaka mitaro na mheshimiwa diwani, tunapita mtaani tunachimba mitaro, 80% maji yapo. Asante. Lakini pia kuhusu elimu vile vile nilienda kwenye kikao cha DC, lakini kupitia kuona kwamba uhitaji ni mkubwa wa shule zetu zina uhitaji mkubwa na wanafunzi wanaongezeka. Mtaa wa Madale tumejaliwa tunapata watoto mara kwa mara, na lakini watoto wetu tunataka waende shule, sio wakae nyumbani.
Mheshimiwa mbunge wakasukuma hili tukapata madarasa mawili kupitia mradi wa Uviko pamoja na madawati yake. Sekondari tuliongeza madarasa mawili. Lakini pia shule ya msingi Kisauke. Shule ya msingi Kisauke tuliongeza matundu 24 ya choo, lakini pia tulipata madarasa sita yenye madarasa sita ambayo yana mchepuo wa Kiingereza. Tulizoea kupeleka mashule ya watu binafsi watoto wetu, lakini sasa hivi tuna shule ya mchepuo wa Kiingereza, shule ya Kisauke ambayo tuna madarasa 6 yako vizuri na kuna walimu wazuri. Nani kama Manyama? Hao wote mimi ndo napelekaga kilio changu kwao, nawaambia jamani, mimi kule wananchi 1 2 3 nikipita nahisi kama kupigwa mawe, naomba mnisaidie hiki na hiki. Kwa kweli viongozi wangu hongereni sana, wanafanya kazi nzuri sana. Hapa haijali tajiri, haijali maskini, lakini mkinipa ridhaa nitaweka na daftari la wagonjwa, tutaainisha ni ugonjwa namna gani. Tusizoee kuzika tu, pia tutibu na wanaoumwa. Maana nimeona hii ni changamoto, watu wanapata bili kubwa mahospitalini wanapopelekwa. Sasa michango ile inakuwa hamna, tuna kazi ya kuandika barua za kuomba misamaha, lakini mtakaponipa ridhaa nitaleta daftari la wagonjwa, lakini wagonjwa hao tutadadavua ni wagonjwa wa namna gani. Naombeni kura zenu, naombeni mnichague na kamati yangu, naombeni mkanitume. Nawaomba sana, nitaimarisha uwanja wa mpira kwa ajili ya michezo wa vijana, nitaulinda uwanja wa mpira kwa ajili ya michezo wa vijana, lakini nitaanzisha ligi ya serikali ya mtaa kwa ajili ya kuwapa nguvu vijana na morali. Naomba mnichague, naomba mnipigie kura za ndio na wajumbe wangu, twende tukaimarishe hilo. Naona vijana wanapata tabu, uwanja ule umekuwa ndivyo sivyo, lakini nitapambana, vijana mtarudi kwenye uwanja ule, tutapambana ule uwanja ukae sawa kwa ajili ya vijana. Vijana wetu wawe na sehemu ya michezo ili kuimarisha afya. CCM oye! CCM safi! Lakini ulinzi mtaani kwetu kwa sasa hivi naona uko salama. Mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama niliyetoka madarakani na sasa hivi natetea kiti changu, nina imani sasa hivi ulinzi uko sawa, lakini mtakaponichagua pia nitaimarisha ulinzi. Naomba ridhaa yenu ili muweze kunirudisha serikali ya mtaa nikafanye yale ambayo nimeacha. Swala la maji ni sehemu chache sana, lakini nimeshaongea na injinia, nimeshaongea na meneja DAWASA, zile sehemu chache zilizobaki mabomba yameshafika. Wao kila ninapowasiliana nao wanasema swala ni usafiri, lakini mtakavyonirudisha madarakani, na wameshatembelea sehemu zote ambazo zina changamoto, maji hayafiki kwa ajili ya kuunganisha yale mabomba makubwa. Kwa hiyo naomba mnirudishe madarakani, nyinyi ni mabosi zangu. Mimi peke yangu siwezi bila ya nyinyi. Nyinyi mnitume na nyinyi ndio mabosi wangu. Kwa hiyo mtaenda kuzitatua changamoto zile na mabomba yatafika, tutapata maji kwa wakati. Madale mpya inakuja. CCM oye! CCM safi! Na pia vijana wangu wa bodaboda, najua mnapata shida sana na barabara zetu. Hizi barabara za lami kuingia huku Msigani kwenda hivi ndo zinakuja. Kwa hiyo mtakuwa na fursa na inawezekana hapa hapa tutatengeneza kijiwe cha bajaji na bodaboda ambazo zitakatisha barabara ya lami kwenda kutokea Bwawani ili kuepusha msongamano. Kwa hiyo nawaomba kura zenu, mimi pamoja na wajumbe wangu tukatekeleze hayo. Nawaomba sana, hakuna mwanadamu mkamilifu. Pale mtakapoona, mtakapotuchagua na kutuweka madarakani, mkiona kuna mapungufu, mimi ni mama msikivu sana, iwe kwangu iwe kwa wajumbe wangu, naomba unifuate uniambie, mama, nimefika ofisini lakini nimepata majibu haya na haya na haya. Najua jinsi ya kukaa nao watoto kwa sababu na mimi ni mzazi. Kwa hiyo naomba sana msije mkakosea. Narudia, hakuna mwanamke mwenzangu aliyezaa akabeba mtoto na kitambaa na ubebeo mwekundu. Ubebeo ni wa kijani tu, hakuna ubebeo mwekundu.
Ninaomba Kuja.